Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Wewe huombi tena sahihi. Yaani huna shauku, huna hamu ya mambo ya Mungu, umekaukiwa. Ukiambia tu tukaombe, unasema nendeni tu, mimi nitaomba siku nyingine, mimi nitaombea nyumbani. Huombi tena. Lakini anasema kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo na nafsi yangu inavyokuonea. Nafsi yangu inamuonea Mungu kiu. Lakini leo hii huna kiu ya maombi kabisa. Ni wewe ndiye ambaye ulikuwa unafunga siku 3 kavu, leo hii hata moja ni mtihani. Wewe ndiye ambaye ulikuwa unaenda siku 7 kavu, leo hii hata 2 ni mtihani. Na unaomba kujilazimisha, maana yake huna tena shauku ya maombi. Huna tena shauku ya maombi, huna. Kwa nini? Ukame. Ukame ukiendelea, nini kinatokea? Unaingia kwenye stage ya kuelekea kufa kiroho. Ukiendelea kwenye kuelekea kufa, usipopata msaada wa haraka, unakufa kabisa kiroho. Hatimaye unarudi wapi? Duniani. Umeelewa? Lakini Luka 18:1. Luka 18:1. Luka 18:1 inasema imempasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Imempasa mwanadamu, imempasa mwanadamu. Maana ni lazima. Neno imempasa mwanadamu, maana mwanadamu yoyote kiungu anatambulikana kwa kuomba. Mwanadamu yoyote kiroho anatambulikana kwa kuomba. Kama wewe ni mwanadamu kiroho unatambulikana kwa kufanyaje? Kwa kuomba. Hautatambulika kama ni mwanadamu kiroho kama huombi. Biblia inasema imempasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Umejibiwa, omba. Hujajibiwa, omba. Bwana ameitika, omba. Hajaitika, omba. Imempasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Luka ngapi? 18:1. Akasema nao kwa mifano akisema, kwa maana imempasa mwanadamu kuomba siku zote. Maanake una mahitaji, omba. Hauna mahitaji, omba. Maombi ni malango yanayokuruhusu wewe uingie kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo ziko baraka zako. Imani ndiyo ambayo itakufanya ukute hicho ambacho umekiendea kwenye ulimwengu wa roho. Narudia, maombi ni mlango unaopita kuingia kwenye ulimwengu wa roho ambako huku kuna majibu yako. Amen. Maombi ni malango katika ulimwengu wa roho ambayo mtu anayapita kuingia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Naomba nirudie. Maombi ni malango ambayo mtu anapita ili aingie kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwenye ulimwengu wa roho lazima apite kwenye geti liitwalo nini? Maombi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kuna baraka anaitaka rohoni, huyu mtu hawezi kuingia kwenye ulimwengu wa roho, lazima apite kwenye mlango uitwao nini? Maombi. Maombi ni mlango, ni mageti kwenye ulimwengu wa roho ambayo lazima uyapite kuelekea kwenye ulimwengu wa roho. Alafu imani ndiyo ambayo itakufanya uchukue hicho au ukute hicho ambacho ulikuwa unakitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo kwenye ulimwengu wa roho. Unafikaje kwenye ulimwengu wa roho? Unafikaje kwenye ulimwengu wa roho? Uhitaji wako ulionao. Nahitaji kitu fulani. Nahitaji kitu fulani. Okay, naingiaje? Naingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, natamani kubadilisha mfumo wa maisha. Manake ni malango hayo unaingia. Kitakachokufanya ukute hicho unachokitaka kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Ni imani. Kwa hiyo maombi ni malango unayoyaingia, ni malango unayopita ili uingie kwenye ulimwengu wa roho. Imani ndiyo ambayo itakufanya ukute hicho ambacho kimekufanya uombe. Kwa hiyo ukiomba bila imani hautakutana na hitaji lako kwenye ulimwengu wa roho. Ukiomba kama una imani hautakutana nacho unachokiomba. Ili upokee unachokiomba ni lazima uwe na nini? Na imani. Na unaingiaje kwenye ulimwengu wa roho kuchukua hicho kitu? Maombi. Na kinachokufanya uende ukaombe ni nini? Uhitaji. Kwa hiyo uhitaji wangu utanifanya nikaombe. Kuomba ndio malango, naingia kwenye ulimwengu wa roho. Imani yangu itanifanya nikute hicho ambacho nakihitaji kwenye ulimwengu wa roho. Usimpuuze mtu anayeomba hata siku moja, hata kama hajajibiwa leo wala kesho, usimpuuze. Kama ameomba kwa imani, usimpuuze. Kuna siku vitu vitaanza kujibu Kimoja baada ya kingine utashangaa amepokea hiki, hajakaa sawa, amepokea hiki, hajakaa sawa, amepokea hiki. Kwa nini? Aliomba kipindi ambacho wewe ulikuwa umelala. Sema amen.